Nataka kusema ama kuongea kuhusu kumgoja Mungu. Watu wengi wamekosa kumgoja Mungu. Watu wengi wanakuwaga na timing yao, na wewe unataka Mungu apelekane na timing yako, na kuna timing ya Mungu. So unakuta tunakosa kumgoja Mungu na tunakufa moyo, na unakuta hata mwingine anawacha kanisa anakaa nyumbani, mwingine hata anaona ya kwamba hakuna Mungu, mwingine anaona ya kwamba amefika mwisho. Genesis 25 mstari wa 20 nasema ya kwamba praise the name of the living God. Isaac akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethuel Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Laban Mshami, kuwa mke wake. Neno linasema ya kwamba Isaac alikuwa na miaka 40, 40 years alipooa. Miaka 40 ilipofika, Isaac akasikia sasa ninaweza pata mke na ninaweza kuwa mzee na ninaweza toka ujanani. Na 26 inasema ya kwamba baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake ukiwa umemshika Esau kisigino, akaitoa jina lake Yakobo. Isaac alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. So ni kusema ya kwamba Isaac alioa akiwa na 40 years. Na Bible inasema ya kwamba muda ulifika, kwa sababu mtu anapooa furaha yake inakuwaga ni ya kwamba Mungu unipe watoto. Na unakuta ndoa nyingi zinabomokaga kwa sababu ya kukosa watoto, lakini naomba ya kwamba tuendelee kumgoja Mungu. Praise the name of the living God. Tuendelee kumgoja Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Bible inasema ya kwamba Isaac alipooa Rebeka akiwa na miaka 40, Isaac alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. So ni kusema ya kwamba alikaa miaka ngapi wapendwa? Wale mmefanya hesabu. Alikaa miaka ngapi? Alikaa miaka 20. Ni kusema ya kwamba Isaac aligoja miaka 20 bila watoto. Isaac alikuwa ni mtu ambaye alijua ya kwamba Mungu atanibariki. Nafikiri hata alikuwa na encourage Rebecca, anamwambia hii mwaka wa 45, hii tumekaa miaka 5 na wewe, hii Mungu anatubariki. Aligoja mwaka mbili, tatu, 20 years. Na wewe labda ile jambo umekuwa ukiomba Mungu hujamaliza mwaka, ama hujamaliza miaka 2, ama hata miaka 3 ijaisha, lakini umeanza kukufa moyo. Ni vizuri jambo lolote ambalo unaomba Mungu ugoje. Kuna mwingine anasemaga hii doa mimi siwezi vumilia. Ati mzee amelewa anakujaga analala na viatu. Wewe kwa sababu uko na uwezo unaenda unakomboa nyumba, unakaa kivyako. Ama unarudi kwenyu. Na ni mwaka moja tu mzee amekunywa pombe. And this man of God alivumilia miaka 20 bila mtoto. Wanaamka asubuhi wakitembea wanapatana na wake wa mama wajawazito. Isaac anaambia mkewe, Mungu atatupatia mtoto. Praise the name of the living God. Wanatembea tembea Isaac na Rebecca, wanapatana na mama ananyonyesha. Isaac anaambia mkewe, Mungu wetu ni mwaminifu, siku moja atatupea mtoto. Wakati mwingi tunatakanga Mungu apelekane na timing yetu. Mwaka hii Mungu nataka gari. Tunakosa kuambia Mungu, ninaomba kupelekana na timing yako. Na ujue Mungu ni mwaminifu. Miaka 20 Mungu alijua Isaac, kwa sababu umeningoja nitakupatia mapacha. Katika kungoja Mungu kuna reward Mungu anaweza kukureward, useme ni kweli Mungu amenikumbuka. Mungu amenipanguza machozi ya miaka 20. Mungu amenipanguza machozi ya miaka 5. Mungu ameniondolea aibu ya miaka 10 kwa sababu ya kumngoja Mungu tu, wapendwa. Haleluya. Watu wengi wanakosanga kumngoja Mungu. Unakuta mtu anakuja hapa kwa hii madhabahu anaombewa, alafu anajificha, anaenda kwa madhabahu ingine huko anaombewa. Bwana atusaidie sana. Hata huko inakosa kutimia. Unakuta ameenda kwa madhabahu ya saba. Kwa sababu wewe umeenda madhabahu saba kuombewa, unaenda kwa hii unaombewa, unapakwa mafuta, unaenda kwa hii ingine unauziwa handkerchief, unaenda kwa hii ingine unaambiwa uswimi kwa swimming pool, We, ni gani itaongea wapendwa? Kwa sababu wewe umezurura madhabahu saba, ni gani itaongea? Na hii shida inatokana na kutongoja Mungu. Watu wote ambao huwa wanangoja Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Mungu huwa anajibu. Mungu huwa anakuja na anatimiza. Wewe pengine umekula shida kidogo, unasema hakuna Mungu. Unataka kuachana na Mungu. Unazunguka madhabahu saba kuombewa. Ninataka uamini Mungu ya kwamba umngoje, atakuja na atakubariki. Uambie mtu ya kwamba leo ndiyo tunakula mboga bila mafuta. Haleluya. Mungu atakutoa wapendwa katika Bwana mahara, watu waulizange ni wewe, ni yeye. Kuna wamama hapo wanaweza kuwaambia, ili ndoa yangu ifike mahara imefika, nimengoja Mungu. Ili ndoa yangu ifike mahara imefika, ningekuwa nimefunga mizigo kitambo, lakini nimefika mahara nimefika kwa sababu ya kumngoja Mungu. Haleluya. We unafunga virago ati mzee alikuja saa 6 ya usiku na ni gari ilipata pancha. Alafu unafunga virago unaenda kwenyu. Na unajua wengine wanasema wanaombaga utoke alafu warudi. Si mnajua hivyo? Hiyo nafasi yenye iko kalia mzuri, hiyo nafasi yenye uko kwako ukalie mzuri, ukiwa mzee ama ukiwa mama, kaa mzuri. Na wengine wanasemaga utatoka lini warudi hapo. Na nataka kusema ya kwamba wakati wa Mungu ndio mzuri. Hebu tuwekewe John 2 mstari wa kwanza. Tusikie inasema namna gani. Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowaishia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Ile shida tunakuanga nayo kanisa ni kukataa kungoja saa ya Mungu, God's time. Na ndiposa mama ya Yesu anaenda kwa Yesu, anamwambia, my son, mambo hapa yameharibika, watu hawa hawana divai. Yesu akamwambia, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Jina la Bwana litukuzwe. Watu hawa ilibidi wangoje Mungu, wangoje Yesu, masaa yake ifike. Kwa sababu Yesu anasema my time is not yet, saa yangu haijafika. Anangoja tu aone kana kwamba utakubali kumngoja. Haleluya. Unaweza ota ndoto na ungoje miaka 10. Lakini sisi shida yetu hatukubaliki kungoja. Tunatakaga tuote na itimie. Tunatakanga tuombewe na itendeke. Ile shida tunakuanga nayo ni ya kwamba hatukubali kumngoja Mungu. Ukiona mtu anangoja hivyo ni mwaminifu. Haleluya. Lazima ungoje Mungu na uaminifu. Uambie Mungu ya kwamba mimi Mungu nitapelekana na wewe. Mimi Mungu nitakungoja. Mimi Mungu siwezi jichanganya. Ili maneno itimie, hapa inataka uaminifu. Ili upewe kile Mungu amekuwekea, hapa inataka uaminifu wapendwa. Kama Isaac hangekuwa mtu mwaminifu, angekuwa amefukuza Rebeka. Angekuwa amemwambia wewe rudi kwenyu. Mimi sikutaka mke ambaye hawezi pata watoto. Lakini alivumilia wapendwa, na akajua siri ya kwamba ni Mungu anafungaga tumbo na ni yeye huwa anafungua. So Isaac akajua ya kwamba kuna siku mke huyu wangu atafunguliwa tumbo. Na nilikuwa nasoma neno la Mungu pia Esau. Hebu tusikie naye Esau alioa akiwa na miaka ngapi? Hebu tuwekee hapo Genesis 26:34. Tusikie naye Esau alioa akiwa na miaka ngapi? Hebu tuwekee Genesis 26 mstari wa 34. Bible inasema ya kwamba Esau alipokuwa mwenye miaka 40, sasa huu ni Esau. Esau alipokuwa na umri wa miaka 40, alioa wake wawili wa Hiti, Yudithi bintiye Beeri na Basemathi bintiye Eloni. Baba yake Esau ambaye ni Isaac alioa na miaka 40, naye huyu Esau naye anaoa na 40 years. Kwa sababu na sisi Kristo alitupenda, Kristo alitufia msalabani. Kuna mambo ninaomba turithi kwake.
Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ikiwa baba anaweza penda mtoto, baba awe na forte, awe na forte na kijana awe na forte. Ni kusema ya kwamba hata na sisi kwa sababu tunapendana na Kristo, kuna mambo tunaweza rithi kwake. Alipigwa vita na akavumilia, tunaweza vumilia. Alipendana, tunaweza pendana wapendo. Hii ni mambo ambayo Esau alirithi kwa Isaac, na sisi tunaweza rithi kwa Yesu wapendwa katika Bwana. Na ninajua Mungu atatubariki. Praise the name of the living God. Kama umefika mwisho, neno la leo linasema ya kwamba umngoje Mungu. Ni mwaminifu, atakuja na atakuinua na atakubariki. Jambo hilo ambalo linakusumbua sana, kila mtu kuna lile pengine linamsumbua. Nataka kujulisha ya kwamba mngoje Mungu na atakusaidia. Nataka kusema ya kwamba kuna siku tukikubali kumngoja Mungu, tutatestify tuseme ya kwamba Mungu ametufikisha mahala fulani. Mtasema ya kwamba kuna siku pastor ulituhubiria ukatuambia tumngoje Mungu, na nimengoja Mungu amenibariki, ndoa yangu ameibariki, watoto, Mungu amenipa plot, Mungu amenipa gari. Haleluya. Hata amani kwenye boma tutaipokea tukimngoja Mungu. Haleluya. Lakini mambo haya yatawezekana kwa sababu tu ya kumngoja Mungu. Na ndiposa ninaomba uambie Mungu akusaidie, Mungu nisaidie kukugoja. Ambie Mungu akusaidie kumngoja, wapendwa katika Bwana, na ninajua ya kwamba maana ni mwaminifu, atakubariki na atakuinua.
Usichoke, jitie moyo, Bwana akujali. Wakati